Ali Khamis Ali ni mkazi wa shehia ya Mtendeni Mwera. Lengo na madhumuni ya ukusanyaji wetu hapa ni kwamba baada ya kuona kule kuna ujenzi wa mtaro, kama nyinyi waandishi habari mlipita kule mkaona. Kwa hivyo na sisi wananchi wa huku tukakaa na viongozi wetu, kwa sababu mvua hapa hata baada ya kabla ya ule mtaro unakuta kwamba huku ni mafuriko, lakini ndio tukakaa na wananchi wenzetu na viongozi wetu tukajadili, tukasema basi kama ni hivyo, kwa sababu hatuna lengo la kupinga maendeleo ya serikali. Kila mtu anataka maendeleo, lakini anategemea maendeleo yanakuja kwa njia gani? Unaona? Kwa hivyo tukaamua na viongozi wetu kwamba tukusanyike hapa hapa, tuko tangia saa 12. Tukusanyike tutengeneze hii njia ambayo maji yatakapotoka kule yakija huku yasije yakatuathiri sana. Kwa hivyo tukaamua tufanye hivyo, tutengeneze hii njia. Lakini hapa kama mnavyoona huu mto ni mkubwa. Kwa sisi wananchi tukisema tuchukue mapanga tu na majembe inasaidia kidogo, kama mnavyoona angalau tumeiweka pembeni. Lakini kikubwa zaidi tunahitaji serikali, wizara husika, unaona, waje watusaidie hapa, wao wana wataalamu wa kutengeneza zaidi hii njia. Sasa sisi wananchi kwa kushirikiana na serikali, wizara husika, basi nina imani sisi wananchi na sisi tutaneemeka, maji kule yatatoka, yatakuja na yatapita hapa bila kubugudhi wananchi. Lakini kama hilo halitoshi, tunaiomba serikali, na nina imani serikali inawapenda na kuwajali wananchi wake, especially serikali ya Dr. Mwinyi na makamu wake na viongozi wake. Alhamdulillah, tunaona juhudi zao, wanapambana na tunaendelea kuombea dua. Tunawaomba hili daraja letu. Hili daraja mnavyoliona, mnaliona ni dogo, lakini linafanya kazi kubwa hii, kwa sababu tulivyolijenga sisi tulijenga kwamba at least tuweze kupita tu wananchi huku na vigari vyetu vidogo. Lakini huko kuna mji mkubwa, umenielewa? Kuna mji mkubwa yanapita magari hapa yanakuwa na tani 10. Just imagine daraja kama hili hapa tumeweka makalavati, inapita gari ya nani tani 10 itapita, lakini kadri zitakavyoendelea kupita na hii inafanya nini? Inaleta ubovu.
Kazi tunazipata kwa sababu maji yakiwa yanajaa, njia hii inakosa mawasiliano upande wa huku na upande wa barabarani, na hatuna tena njia nyingine. Kwa hiyo kama ni siku tatu, siku tatu basi tuko nyumbani, hatuendi makazini, watoto hawaendi shule, umeme tunakuwa hatuna kwa sababu mpaka transformer zinakuwa zinajaa maji. Sasa na sasa hivi tunapoletewa maji kutoka huku Meli Sita hatujayakataa kwa sababu ni serikali imetupangia, tunayapokea. Lakini tunachokiomba, tunaiomba serikali ituboreshee miundombinu katika daraja letu. Tuna hofu baadaye tutakosa utendaji kazi zaidi. Hatuna daraja lilokuwa zuri. Ikiwa kama wanaleta msingi, basi wakumbuke kwamba na huku tunakopokea tunahitaji marekebisho, na ndio maana tumeamua wananchi wenyewe kuingia kati, tukaanza kusafisha mto wetu ili maji yakija tupate kuyapokea vizuri, lakini uwezo wetu ni mdogo, tunaingia kwenye tope, lakini kazi hii tunahitaji mkono wa serikali.
Kwa jina naitwa Hassan Ame Hassan, ni mkaazi wa Mtendeni. Kutokana na kazia inayotukuta kutokana na hali ya mvua zinapojiri inakuwa usumbufu mkubwa sana kwa wakazi wa Mtendeni. Daraja letu hili linakuwa linajaa maji kiasi cha kwamba hatuwezi kupita, na kuna mbadala ambapo kwamba umejitokeza. Unajua kila athari sio kwamba itakuwa haina faida ndani yake. Kuna wengine hupata faida ya wanatengeza vifriji hivi, wanatuvusha kwa vifriji shilingi 500 1000 unavushwa. Kwa kweli inakuwa ni usumbufu, alafu ni hatari kwa sababu si mmoja wala wawili wametumbukia na mafriji yao na masimu yao wamepoteza. Kwa hiyo hali kama hizi tukaona sisi wananchi wa Mtendeni, hebu tujiengeze kupitia na serikali yetu, tuungane pamoja ili tuweze kujisogeza katika maji yakija isiwe katika hatua iliyotuacha kwa mwaka jana. Kwa hiyo na pia kuna jinsi ya kwamba ukiangalia kama miundombinu mengine sekta yake kuu ipo hapa, tuseme umeme na transformer ndio inaonekana ile pale ambapo kwamba maji yanafika mpaka kwenye transformer kukaribia pale. Kwa hiyo inakuwa ni hatari juu ya hatari. Kwa hiyo tunaiomba serikali kupitia na mtaro ambao kutokana na maji yaliyokuwa Meli Sita yanaletwa huku, hatujakataa, lakini pia tunaitaka serikali tuungane pamoja ili tuweze kuboresha katika sehemu yetu kubwa hii ya kupenyesha ya maji. Na sio wenyewe tumeanza kuonyesha mfano huu, lakini nguvu zetu zikiwa ndogo, tunaomba serikali ije, kwa sababu yale unayoona yale tumetoa kwa mikono, lakini ndani tunatoa kile kwa mikono, tunatamani kile kijijiko kinochota na kupeleka hivi, ndio ile mikono yetu tunaonyesha mfano kwamba serikali tupatie kile tuweke sawa. Inshallah.
Sisi wananchi wa Mtendeni tumeamua kwa leo, siku ya leo ya Jumamosi, Ambayo ni siku watu wengi wanakuwa majumbani, tumeamua kufanya usafi kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, wananchi kule Meli Sita kuna ujenzi wa msingi wa maji. Msingi wa maji unakuja kumwaga maji kwenye eneo husika ambalo ni la bondeni huku. Lakini pia walipoona wananchi wa Mtendeni kwamba maji yanaletwa huku na kadhia waliokuwa wakiiona wenzi wao wanaipata kule, kwa hivyo wamekubali kwamba kweli tuyapokee maji. Lakini haya maji mbona yanapokuja hapa hatujaletewa? Hapa kuna maji mengi ambayo yanakuwa yanasokotana. Kwa hivyo kwa misingi hiyo sisi tutakubali kuyapokea maji, lakini pia tusafishe, kwa sababu kama mnavyoona tope hizi zilizopo hapa, tope ni nyingi, lakini pia domo ni dogo. Domo lake hapa ni dogo ambalo linalopekea maji kusokotana, na kiasi kwamba maji yanakuwa ni mengi yanagonga eneo hili na kuvuka kabisa. Kwa misingi hiyo sasa wakasema kwamba sisi lengo letu tumepokea, hatuna nia mbaya kwamba tupinge maji yasiletwe, lakini tunachokitaka tuwekewe madomo zaidi ya matatu ambayo maji yatakuwa yanapita chini kwa chini, kuondosha yale, kuzingatia kwamba maji yatakuwa mengi na haya huku yatazidi, kwa hivyo yasije yakaathiri nyumba za juu. Kwa hiyo tusafishe hapa, lakini pia tuombe serikali iongeze kututengenezea midomo, kwani hii midomo, ili daraja limejengwa kwa nguvu za wananchi wenyewe ili kupata kivuko, lakini kutokana na hali zao hazikuwa nzuri zaidi, walifikia kwenye eneo hilo. Lakini lengo la kwanza ni kuhakikisha kupokea maji ili maji yapite, lakini la pili kuomba msaada wa kuongezewa sasa njia za maji ambazo iwe midomo ni domo moja, lakini iwe midomo miwili, iongezwe iwe mitatu ili maji yapite kwa urahisi zaidi. Lakini pia kwenye mabonde kama mnavyoona kuna tope nyingi hizi zilizopita hapa katikati ya mabonde. Haya ni mabonde ya mpunga. Pia tunataka sasa wale wanaolima waridhie kwamba maji yatapita katikati ya mabonde haya. Kuna mawili, kukosa kulima mpunga ama kupata kupunguza ardhi ya kulima mpunga. Kwa hiyo na wao wananchi wamekubali hilo pia kuendeleza kushirikiana na serikali.
Labda mchango wa wakulima katika wa eneo hili ukoje katika swala hili?
Mchango wa wakulima katika eneo hili ni kukubali kuridhia kupitisha maji, na hawana jinsi, kwa sababu hii ni njia ya maji na mabonde ni mali ya serikali. Kwa hivyo serikali ndio itokoyo amua na kutoa maelekezo ya kina kwa wao.